Nina zaidi ya miaka kutoka 2008 mpaka leo nina kesi iko Mahakama Kuu na maeneo yote yameuzwa, na mpaka unavyoniona umri huu mimi naosha vyombo kwa watu ili niweze kula. Mheshimiwa Rais, naomba msaada wako, nishateseka sana na kesi Mheshimiwa Rais. Maanake kila wakati tunakuona kwenye TV unavyowasaidia wamama wengi wanaonyanyasika kwenye ndoa zao. Nisaidie, mimi ni mke wa ndoa halali, lakini mali zangu zote Dumila wamechukua matajiri. Mimi leo nalala njaa, naosha vyombo kwa watu, na baadhi ya watu hapa Dumila wanaponiona wananijua. Mheshimiwa Rais, naomba msaada wako, nimechoka kutembea na mafaili. Mheshimiwa, nimechoka kutembea na mafaili. Wenzangu wa Kristo wanatembea na Biblia, mimi natembea na mafaili. Mheshimiwa Rais.
Nataka niulize, haya yanayozungumzwa na mama ni ya kweli?
Mheshimiwa, si kweli, sababu yote sheria kama sheria imefuata mkondo wake na ikatutolea maamuzi. Tumeanzia toka kwa wazazi, tukaenda mpaka sheria kuanzia ngazi za kata, tukaenda wilayani mpaka mahakama ya rufaa. Tumemaliza kila kitu safi na nakala zote ninazo nilizokabidhiwa. Mahakama imetutenganisha,
Kwa hiyo mmeshatenganishwa na mahakama
tumeshatenganishwa na mahakama kwamba kila kwa amani, wewe kaa kwako na wewe kaa kwako.
Na yeye lakini sanadai malipo yake.
Malipo yake yote, kila kitu, huduma, nyumba kama nyumba nimemwachia na nikamwachia rasilimali zilizopo, nikamwambia hii nyumba ipangishe ukae uishi, lakini tatizo la watoto niachie mimi kama mzazi mwenyewe.
Lakini nimewasikia wote. Sasa nimechukua hizo faili namba, alafu mwanasheria wangu atakwenda kufuatilia kule mahakamani. Hicho ndicho naweza nikasema tu. Lakini unasema unaishi kwa kuosha vyombo. Haya, ngoja mimi nikupe hela. Hebu nisaidie milioni 1 nimpe huyu mama. Nakupa, nenda ukafanye biashara. Inawezekana, mwache nimpe. Inawezekana, nisikilize mama. Inawezekana kwenye kesi usishinde, lakini Mungu wako atakusimamia.